Watuhumiwa wanane wa mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novati mwenye umri wa miaka 2 wamefikishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, akiwemo paroko msaidizi Elipidius Rwegashora wa parokia ya Bagandika wilayani Misenyi mkoa wa Kagera. Mtoto Asimwe alichukuliwa Mei 30 mwaka 2024 na watu wawili wasiojulikana akiwa nyumbani kwa mama yake saa 2:30 asubuhi katika kitongoji cha Mbale kilichopo katika kijiji cha Balamula wilayani Muleba mkoani Kagera. Mabaki ya mwili wa marehemu Asimwe yalikutwa yametelekezwa kwenye mfuko wa sandarusi chini ya karavati katika barabara ya Ruhanga Makongora katika kitongoji cha Malele kata Ruhanga Juni 17, 2024 na kuzikwa siku iliyofuata Juni 18, 2024 nyumbani kwao. Washtakiwa wote 8 leo Ijumaa Juni 28, 2024 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba na kusomewa shtaka moja la mauaji ya kukusudiwa ya mtoto mwenye ualbino Asimwe ambalo ni shauri namba 11740. Awali mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Magumbo amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, hivyo washtakiwa wote hawatakiwi kujibu chochote hadi watakapofikishwa mahakama kuu. Jamhuri imefungua shauri hilo la mauaji ya kukusudia namba 11740 la mwaka 2024 ambalo limesomwa na mkuu wa mashtaka mkoa wa Kagera Waziri Magumbo mbele ya hakimu mkazi wa Bukoba Aliyapokea Wilson aliyesikiliza shauri hilo. Baada ya kutajwa kwa shauri hilo na kusikilizwa na hakimu mkazi wa Bukoba Aliyapokea Wilson ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 12 mwaka 2024, shauri litakapotajwa tena na washtakiwa wote 8 wapelekwa rumande gereza la Bukoba.